Wako wa leo ni mtamu sana, na kinachonifurahisha mimi, uji wako ni wa viwango vya juu, yani umewazidi wapika uji wote.
Kanzola, wewe ni mteja wangu mzuri sana, tena mzuri sana. Ngoja leo nikunyweshe.
Muuza uji, hata wateja wanajua muuji na maarufa. Nimekuwa muuza japo kwa moyo naumia.
Unajisikiaje?
Kweli nafurahi sana kupata hii huduma kutoka kwako.
Mwili wangu una maumivu, ila nilojitakia nilitamani.
Bwana atakuwa mwanafunzi wangu.
Unamaanisha kile kimwanafunzi chako?
Muuza uji, hata wateja wanajua muuji na maarufa.
Sikia mdogo wangu Hadija, hizo unazoota ni ndoto tu, sawa? Alafu kumbuka kwamba mimi nimekutoa kijijini, huna mbele wala nyuma, mdogo wangu. Umekuja mjini huku kutafuta maisha, na nimekuambia achana na yule mwanaume, atakuharibia maisha yako. Lakini Hadija, wewe hutaki kunielewa, na sijui ni kwa nini hutaki kunielewa. Yule ni mwanaume wa aina gani? Achana naye, atakuharibia maisha yako, kwa sababu una vitu vingi sana vya kufanya. Kumbuka kwamba hii biashara unavyoifanya ndio inayokuingizia pesa na inayokufanya mpaka mwanao huko kijijini anaenda shule. Unamsomesha mwanao kupitia kazi hii, na kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako ni biashara hii ya uji wa Chachandu. Hakuna kitu kingine, Hadija mdogo wangu. Mimi ushauri wangu, focus kwenye maisha yako. Angalia maisha yako, kwa sababu una mtoto anakusubiria wewe, anahitaji umsomeshe, na hakuna biashara nyingine ambayo inaweza kufanya wewe ikakufanya ukaonekana zaidi ya huu uji wa Chachandu. Kwa hiyo achana na yule mwanaume, achana naye kabisa yani. Nadhani umenielewa.
Okay, sawa dada, nimekuelewa. Nitajilaza kiume na jioni nitakuletea mahesabu yako.
Sawa, mimi na wewe tushamalizana. Nenda kafanye biashara yangu, hakikisha unaniletea hesabu za maana hapa. Uji wa Chachandu unatembea sana. Nadhani umenielewa.
Sawa. Hesabu yako nitaita jioni.
Sawa, kazi njema.
Sawa.
Mwili wangu una maumivu, ila nilojitakia nilitamani. Nile mbivu, ila zimenichashe ya nafsi na tamani, ila moyo unakataa nikimfikiria mama, nikimfikiria mwana. Muuza uji ndiyo kazi nilochagua. Muuza uji, hata wateja wanajua muuji na maarufa. Nimekuwa muuza japo kwa moyo naumia. Mwili wangu una maumivu, ila nilojitakia nilitamani. Nile mbivu, ila zimenichachia nafsi na tamani, ila moyo unakataa nikimfikiria mama, nikimfikiria mwana. Muuza uji ndiyo kazi nilochagua. Muuza uji, hata wateja wanajua.
Wakina kaka vipi? Kwema wazima? Mko poa? Asante. Mimi hapa na biashara jamani, kama mnavyoniona ninauza uji na uji wa kawaida na uji wa Chachandu.
Naomba uji kawaida.
Sawa.
Samahani. Umesema una uji wa kawaida na uji wa Chachandu. Alafu mkononi naona umeshika chupa moja. Huo uji wa Chachandu uko wapi?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Maskini. Kumbe watu hawakupendi mke wangu. Wananiambia unauza uji wa Chachandu, sijui nini, sijui nini. Kumbe maskini uji wa kawaida tu mke wangu. Samehe sana mke wangu. Mungu aibariki kazi ya mikono yako ya uji wa Chachandu.
Ama kweli usilolijua sawa na usiku wa kiza. Ukuhitaji utaupata. Na una bei tofauti. Uji wa kawaida ni 500, uji wa chachandu kuanzia 25,000.
25,000?
Eh.
Upoje huo uji? Da, mimi nina 20 dada yangu.
20? Kwa sababu ni mara yako ya kwanza.
Muuza uji hata wateja wanajua muuji na maarufa. Nimekuwa muuza japo kwa moyo naumia. Mwili wangu una maumivu, ila nilojitakia nilitamani. Nile mbivu ila zimenichachia nafsi na tamani.
Ehe, bora hata nimekukuta shemeji yangu, maana nilikuwa natembea na dukuduku langu moyoni nikasema nitambwagia nani. Bora nimewakuta wote wawili, maana mimi nina matatizo. Shemeji, hivi huyo rafiki yako ana matatizo gani? Maana kila nikitoka huko kwenye ikaika zangu nikirudi namkuta na ule mdada anayeuza uji. Hivi unaweza ukaniambia wale wana kitu gani kinaendelea? Yaani mimi shemeji kiukweli sielewi. Kaa tu na huyo rafiki yako muongee, mniambie mimi shida nini?
Haya maajabu sasa. Sielewi nikuiteje, si shemeji, si nikuite mdogo wangu, sijui nikuite mwanangu. Mungu wangu, hii dunia sasa inapokwenda. Wewe si mwanafunzi wewe.
Shemeji, naona ushaanza kunichanganya. Yaani mimi uniite mwanao. Hivi ukiniangalia unaweza ukanizaa wewe? Haya mwanao, unajua kadi langu la kliniki limeandikwaje? Eh? Hivi wewe mashemeji nyie, ndio maana nasema mashemeji wengine wamekaa kichawi chawi. Sasa kama wewe, yaani wewe ndio nahisi ndio mchawi wangu wa kwanza unaeniwangia kwenye penzi langu. Sikia nikwambie kwanza, nimegailia matatizo yenyewe nitayasolve mwenyewe. Twende kwanza hivi baby.
Mwili wangu una maumivu, ila nilojitakia nilitamani. Nile mbivu ila zimenichashe ya nafsi na tamani.
Unaona wewe mwanaume, yaani mimi nadhalilika kule, nadhalilishwa na ndugu yako, hata kutia neno utii, unajifanya umejikalisha kimya. Sasa maana yako nini?
Sasa baby, mimi ningeongea nini? Wewe mwenyewe umeona mazingira yalivyo, ningesema kitu gani?
Ah, una cha kuongea. Lakini wanaume wenzio wanacho cha kuongea. Unatakiwa mke wako akiwa anasema kama vile wewe unatetea. Hivyo wewe unataka ufundishwe mangapi? Sasa nisikilize kwa makini. Alafu nijua ukija hapa basi nitakuja kuniomba msamaha. Bado tu upo umesimama. Eh? Wewe kuomba msamaha huwezi, si ndio? Haya, unaomba msamaha uombe.
Sikia baby. Nisamehe.
Ah, nikusamee. Nikusamee.
Usipige huko.
Ah, tuachane na sasa. Mimi ninaweza nikakusamea lakini kwa sharti moja. Yule pale sitaki kumuona. Maana hapa nilipo ananitia kichefuchefu, yani ananitia wazimu balaa. Kwa hiyo nenda kamfukuze huko.
Sasa tena baby, tunafika huko nikamfukuze tena wa nini?
Ndio kamfukuze, wewe huwezi kumfukuza kwa ajili ya mwanamke wako. Yaani najisikia kichefuchefu nikiona sura yake. Alafu unaenda uende?
Basi sawa.
Unaenda?
Muuza uji hata wateja wanajua muuji na maarufa. Nimekuwa muuza japo kwa moyo naumia. Mwili wangu una maumivu ila nilo.
Sasa sikia rafiki yangu. Demu wangu kasema nije nikufukuze. Kwa hiyo naomba uondoke. Maana akikuona ajisikia kichefuchefu.
Sasa kama anasikia kichefuchefu si atapike tu. Alafu wewe kumbe ni mpumbavu. Kweli zina chaji kichwani mwako? Eh? Kichwa chako kina chaji? Kwa akili zako kabisa yule mtoto anakuendesha. Katoto kale kadogo anakuendesha. Au kwa sababu kanataka kuingia chuo. Leo hii wewe unanifukuza mimi hapa nyumbani. Yaani nimeamini kweli kuna usemi unasema rafiki mkia wa fisi. Leo nimejionea.
Kaka, mimi nashukuru ushajua.
Sawa? Wewe nenda, tutaonana kwenye uji wa chachandu.
Yaani kweli wewe ni bwege mtozeni. Uko kwenye uji wa chachandu utaenda wewe mwenyewe. Okay, naondoka.
Sawa, nenda bwana.
Mwili wangu una maumivu, ila nilojitakia nilitamani. Nile mbivu ila zimenichachia nafsi na tamani, ila moyo unakataa. Nikifikiria mama, nikifikiria mwana, muuza uji ndiyo kazi nilochagua. Muuza uji hata
Vipi, umeona uji wa chachandu?
Aisee, uji wako mtamu sana. Yaani mtamu kinoma.
Nilikwambia mimi ukiunywa huu kama una mkeo, kama una kidada nje, utakisahau.
Kweli aisee. Sasa mimi nataka nikuboreshee biashara yako. Umeona pale job pale, mimi na mashikaji zangu kibao. Ukienda kuwaelekeza pale utauza sana uji wako.
Hayo ndo mambo ninayotaka mimi sasa. Na mimi nitakupa ofa. Nilikuwa nakuuzia 25,000, sasa hivi nitakuwa nakupa 15,000 tu.
15,000?
Eh.
Serious?
Serious.
Sasa hiyo ndo biashara.
Mwili wangu una maumivu, ila nilojitakia nilitamani. Nile mbivu ila zimenichashe ya nafsi na tamani, ila moyo unakataa. Nikimfikiria mama, nikimfikiria mwana, muuza uji ndiyo kazi nilochagua. Muuza uji hata wateja wanajua muuji na maarufa. Nimekuwa muuza japo kwa moyo naumia. Mwili wangu una maumivu, ila nilojitakia nilitamani. Nile mbivu ila zimenichachia nafsi na tamani, ila moyo unakataa. Nikifikiria